Waziri wetu wa kazi, Mheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali, ndugu wawakilishi wa taasisi za umma na binafsi, waheshimiwa viongozi wa TK Movement na wadau wote na vijana wote kutoka mikoa yote ya nchini Tanzania, karibuni Dodoma. Taifa letu, mama yetu, karibuni sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kuturehemu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii adhimu na muhimu ya uzinduzi wa mtandao wa vijana ujulikanao kama Taifa Letu Kesho Yetu, TK Movement. Pili, napenda kutumia fursa hii kupongeza uongozi wa TK Movement Taifa na vijana wote kwa kuona ipo tija ya kuwa na mtandao utakaotuunganisha vijana wote. Niombe radhi kwa sikutambulisha mwenyekiti wa vijana UVCCM. Tanzania yetu ya Mapinduzi ya kifikra na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Jemedari, kiongozi shupavu, mama wa taifa hili, Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono juhudi zote chanya zinazofanywa na vijana nchini na inaamini katika nguvu ya kazi ya vijana kwa Kitanzania. Nipende kunukuu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maadhimisho yake siku ya vijana ya taifa iliyofanyika tarehe 15 Juni 2021 mkoani Mwanza, akisema vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya kazi na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, watu wenye ubunifu, uthubutu, wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na kwa siku zijazo. Kwa nukuu hiyo, leo pia imejidhihirisha kwa vijana wa Tanzania ni wabunifu kwa mmebuni mtandao huu wa TK Movement, na sio hivyo tu, mnathubutu na ujasiri wa kufanya kazi na kumsemea Mama Samia. Ndugu washiriki, kama jina la mtandao wenu lilivyo kwamba taifa letu kesho yetu, basi ikawa hivyo kwenu kwa kuendeleza muungano wetu bila kujali itikadi, ukanda, udini wala ukabila, kama ambavyo maelezo ya dhamira yetu yanavyoeleza. Sambamba na hilo, nipende kuwatia moyo kwa bunge letu pia linaunga mkono juhudi zinazofanywa na vijana. Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na wenye ulemavu, atakuwa nami, lakini na yeye kama mnafahamu, kumetokea ajali kubwa sana pale Morogoro kwenye kiwanda cha Mtibwa. Kuna ndugu zetu wa Tanzania wamefariki takriban 11 na wengine wako kwenye matibabu, na yeye akiwa waziri mwenye dhamana hiyo, itabidi na yeye vile vile aende akatizame mazingira kule na hatimaye aweze kutoa taarifa serikalini kitu gani kilichotokea na nusura ipi ambayo serikali itafanya ili kuhakikisha matukio kama haya yanatokea. Ndugu vijana, kuwepo kwenu hapa ni vile vile kusaidia kumsemea Mheshimiwa Rais. Lazima vijana mjue mambo aliyofanya rais kwa kipindi chake cha miaka 3. Mama Samia kwa miaka 3 ametekeleza ilani takriban, ametekeleza ilani kama alikuwa madarakani kwa miaka 10. Sasa kwa miaka 3 amefanya hivi. Tukimpa miaka 5 ijayo atatuvusha na atatutoa kwenye umaskini. Twendeni tukamsemee miradi mikubwa aliyothubutu kuifanya, na hakuna hata mradi mmoja uliosimama chini ya Samia. Tunapomsifia na kumpamba, tunampamba sababu anawatumikia Watanzania kwa dhati na kwa upenzi na kwa nguvu zote kuhakikisha taifa hili linakwenda mbele. Uwekezaji umefanya hivi karibuni, Tulipata ripoti ya haki jinai. Ni rais wa kwanza katika Afrika uthubutu kuweka tume ya jaji mstaafu Chande kuzunguka nchi nzima kusema matatizo na kero na uonevu walifanyiwa Tanzania, ili kila Mtanzania awe na haki yake, ajione raha akiwa kwenye taifa hili. Mama Samia wewe, tumpende mama, tupende Tanzania. Sisi wote hapa na Masudi yuko hapa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka niwe tofauti na wazungumzaji waliopita. Kwa sababu gani? Natamani kuchukua muda mrefu kwa sababu nimeona vijana, lakini sitamani kuchukua muda wangu mkubwa nikakunyima maneno ya hekima, maneno ya kuwatia moyo vijana wenzangu kuweza kuzungumza na hadhara hii. Hii hadhara leo ni ya kwako, sio ya kwangu. Kwa hiyo kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai na leo tukaweza kukutana hapa. Lakini namshukuru pia kwa kujalia vijana wote mliotoka mikoa yote mmeweza kusafiri salama na kufika Dodoma salama. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na hata mimi ofisi yangu, pengine inawezekana miongoni mwenu na nyinyi ni ofisi yenu, nikwambieni iko Dodoma, kwa nikukaribisheni sana, karibuni sana Dodoma. Lakini jambo la pili, kushukuru ndugu zangu wa TK Movement kwa kudhani na kuona kwamba na mimi ni busara au ni hekima kushiriki katika uzinduzi wa shughuli yenu, na kushukuruni sana kwa mwaliko wenu. La tatu ni kupongezeni mno, hakika mmefanya jambo zuri na kubwa, na Mungu aendelee kuwasimamia. Lakini la nne, labda niondoe mkanganyiko kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ndio mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake ndio msemaji mkuu wa taasisi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Nilikubali mwaliko huu kuja hapa licha ya kutambua kuwa TK Movement haijishughulishi wala haiendani na chama chochote cha siasa. Kuwa na muunga mkono Daktari Samia Suluhu. Na nyinyi dhamira yenu ni njema kwamba mmesema taifa letu, mama yetu, maana yake tunamzungumzia mama wenyewe ni Samia Suluhu Hassan. Hivyo nikutoeni hofu, sisi tunawaungeni mkono na tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Lakini mwisho ni kuombeni kwa Mungu akusimamieni katika majukumu yenu, awaongoze na niwatakieni kila la heri katika utendaji wenu. Vijana wewe, apigwe adui maskini, apigwe, apigwe adui ugombanishi, apigwe, apigwe adui dharau, apigwe, apigwe adui Samia, apigwe.
Letu, taifa letu, mama yetu, mama yetu, sijasikia bado, mama yetu.
Sasa hizi taifa letu, mama yetu. Jamani, kwanza niwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuja kukutana na nyinyi. Najua nimekuja hapa kwenye capacity ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini natamani sana badala yake tuongee kama ndugu, tuongee kama marafiki, tuongee kama kaka na wadogo zake. Ukweli ni kwamba kama ningekuwa na nafasi ya kuongea, pengine shughuli hii ningeongea peke yangu, na mambo mengi ya kusema na mambo mengi, story kubwa ya kushare na nyinyi, kama ambavyo maelekezo yangu ya kuja kuwaambia hadithi na kuwatia moyo kuhusiana na maisha ya kila siku na namna tunavyotakiwa kuyaishi ingetaka, lakini Muda hauturuhusu, wako watu wengi wanatakiwa kuongea, akiwemo Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Deo, unaingilia huku unatokea huku Ndejembi na wengi wengineo, na kuna majukumu mengi ya kitaifa ambayo yanatungoja baada ya hapa pia. Nataka kusema mambo machache. Kwanza kabisa, naamini hadithi ya maisha yangu inafahamika kwa wengi mliomo kwenye ukumbi huu, na hata ambaye haifahamu, kwa jinsi mlivyo watundu wa masuala ya teknolojia, akitaka kutumia nusu saa tu atakuwa ameijua yote. Najua kutakuwa na distortions za hapa na pale, lakini yale ya msingi ambayo unataka kuyajua utakuwa umeyafahamu, sio mambo ya asili. Mimi mara zote nikiambiwa nataka kukumbukwa kama nani siku nikiondoka kwenye ulimwengu huu, mimi nataka kukumbukwa kama mwalimu. Na mwalimu, walimu oye! Na ni mwalimu sio kwa sababu nashika chaki na kufundisha darasani, lakini hadithi ya maisha yangu wenyewe, mahali nilipotoka na mahali nilipo, kwenye kazi zangu zote mbili, ile ya sanaa na hii ya siasa, inaweza kukufundisha. Iko hapa, na mimi naamini nilipewa maisha haya nikawa nakuwa na kupitia mambo mengi ambayo wote mnayafahamu na kuyaona kwenye macho yenu, ili iwe darasa. Kwa hiyo ni rahisi kuwapenda watu maarufu ama kuwachukia, ni hiari yako kusema kweli, kwa sababu unawafahamu. Lakini mimi ningependa mjifunze kutokana na hadithi ya maisha yangu. Kitabu changu bora kabisa kwenye maisha ni kitabu kinaitwa The Alchemist cha mtu mmoja Brazil anaitwa Paulo Coelho. Kile kitabu kinaelezea tu jinsi ambavyo Mungu amekuwekea unaweza kufanikiwa. Fungua macho, alama ziko kila mahali katika maisha yako ya kila siku. Ukiendelea kuzipuuza na zenyewe zinajizima na alama hazikujii tena. Kwa hiyo mfungue macho, muangalie lile ambalo mmeletwa duniani kulifanya. Ndugu zangu, mimi nimekulia kule Muheza kwetu, na wala alikuwa jambo la ajabu kwa sisi kwenda shule bila viatu. Ni kweli nishaenda shule bila viatu, na wakati mwingine sio kwa sababu sina viatu. Juzi juzi hapa ilitokea hadithi moja, nilikuwa na gawa baiskeli, niliomba msaada rafiki zangu Marekani, wakaniletea baiskeli nyingi. Kwa hiyo nikawa nazigawa kwa wanafunzi. Tulikusanya some sort of a database ya wanafunzi wanaokaa mbali na shule wanazosoma. Kwa hiyo tukaanza kuwapa baiskeli, mountain bikes nzuri tu. Sasa kuna mtoto mmoja, kuna mtendaji ni rafiki yangu, akanitumia video kwenye simu. Yule mtoto ameenda shule na yule mtendaji anamfahamu, ni wa kwenye kata yake. Ameenda shule na anafahamu ana baiskeli, lakini ameenda shule anatembea. Yule mtendaji akawa anamuuliza huku anamrekodi, wewe kwa nini umeenda shule bila baiskeli yako na nafahamu na baiskeli? Yule mtoto akamjibu ya kwamba nimepewa baiskeli yangu na mbunge, leo kuna mvua, matope ni mengi, sitaki ichafuke, kwa hiyo ni bora nitembee kilomita 11. Sijui kama mnaelewa. Sasa huyu ameishi kwenye maisha tofauti, akiwa mbunge wake ni mwana FA. Mimi nilishawahi kuacha viatu nyumbani kwa sababu kuna mvua na sitaki viatu vyangu vichafuke, nikaenda pekupeku mpaka shule. Huo ni ukweli kabisa ndugu zangu. Kwa hiyo sio hadithi kwamba nishaenda shule bila viatu, nishatoa funza kama buku. Kwenye funza niliongeza kidogo, lakini viatu bila viatu nishawahi kwenda kweli shule. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo nachojaribu kuwaelewesha, nachojaribu kuwaambia ni kwamba haijalishi story ya maisha yako huko ulikotoka ni ya namna gani, lakini kuna mahali unafika, una jukumu la kuibadilisha, una uwezo wa kuibadilisha. Fungua macho, fungua masikio na utapata namna ambavyo Mungu amekupangia kuja kuishi duniani na useme ile purpose ambayo umeletwa kuifikia hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja niwaelezee haya, lakini niwatie moyo kwamba kama kuna wakati wowote mambo kwenye nchi hii.
Vijana hoye! Mama Samia hoye! Ndugu zangu vijana.
Vijana wa Kitanzania mliojumuika ndani ya ukumbi huu wa Mabere, nimepewa nafasi ya dakika moja ya kusalimia, na kwa sababu heshima ni kuheshimu, mgeni rasmi alishazindua na sisi tumekuja kuwasalimia. La kwangu kwenu ni moja tu. Nchi yetu ya Tanzania itajengwa na vijana wa Kitanzania. Tanzania ni ya kwetu sisi. Sisi ndio wenye Tanzania. Taifa hili linategemea nguvu kazi yetu kwa ajili ya uimara wake, kwa ajili ya amani, mshikamano na upendo mkubwa miongoni mwa wanajamii. Tutumie fursa hii kuwaomba na kuwataka vijana wa Tanzania tuendelee kuwa sehemu ya chachu ya maendeleo ya taifa letu Tanzania. Tuna uwezo wa kuleta mapinduzi makubwa sana, tuna uwezo wa kuleta mageuzi makubwa sana, lakini haya yote yatatokea tu pale ambapo tutatumia nguvu zetu vizuri, rasilimali ya muda vizuri kwa ajili ya ustawi wa mama Tanzania. Sisi kwetu kwenye Wizara ya Madini, katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumedhamiria kwa dhati kabisa kuifanya sekta ya madini iwe ni sekta ambayo itakwenda kubadili maisha ya Watanzania na hasa vijana.
Mapinduzi ya kifikra ni haki ya kila raia. Mapinduzi ya kifikra, mgao sawa wa rasilimali za taifa, aluta, mapambano. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Hussein Mohamed Bashe, mbunge wa jimbo la Nzega mjini. Sijui kama kuna wananzengo hapa leo na wenyewe wametoka Nzega. La kwanza nawashukuru coordinators kwa kutualika na sisi. Huu unaitwa mtandao wa vijana. Sasa wakati tunakuja mimi na Tony tukawa tunasema sisi tulishavuka kwenye mtandao wa vijana, lakini vijana wanakuwa na kaka zao, si ndio? Kwa hiyo tumekuja kama kaka zenu. La kwanza, ukisoma dira yenu, kujenga mtandao imara wenye lengo la kuleta mapinduzi ya kifikra kwa jamii. Lakini nimesoma pale bango nje, misingi mitatu inayowaunganisha. Msingi wa kwanza ni nationalism, utaifa, si ndio? Msingi wa pili ni patriotism, ni uzalendo, si ndio? Msingi wa tatu ni nini? Volunteerism, kujitolea. Hii ndio misingi mitatu iliyowaunganisha. Lakini mmeweka picha ya nini? Ya nani? Ya nani? Kinachotuunganisha ni uzalendo, utaifa na kujitolea kwa ajili ya taifa letu na nani? Na mama yetu. Yoyote anayekuuliza huko mumjibu hivyo. La tatu, mmeamua kuungana kwa sababu mna dira moja. Mna nini? Hamjaunganishwa na maokoto. Wakati tunakuja na Tony tumeambiwa kwamba kuna wengine mmelala kwenye mabasi, si ndio? Mna common objective. Mna common objective. Lengo lenu ni taifa lenu. Na kesho yenu ina dira na ina muongoza njia. Muongoza njia wetu wote anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Kilichotuleta pamoja. Mmenielewa? Lakini sisi kama mawaziri, moja ya jukumu tulilopewa na Rais Samia ni kuhakikisha kwamba fursa zote zinazotengenezwa na serikali zinamtazama kijana wa Kitanzania. Sasa ili ziweze kumfaidisha huyo kijana wa Kitanzania, ni lazima vijana hawa wawe na muunganiko wa pamoja wa kushirikiana, wa kuonyeshana fursa na kutokuzibiana na kupigana shoti. Yaani nyinyi kwa nyinyi huko mawilayani, mikoani, la kwanza linalowaunganisha ni utaifa wenu. Ni nini? Msipate hofu. Msipate nini? Kwa sababu nyinyi mmeungana kwa nia njema ya taifa hili. Mmenielewa? Lakini na anayetuleta pamoja na muongoza njia wetu anaitwa Samia Suluhu nani? La mwisho, serikali inafungua fursa huko. Kuna 10% za halmashauri, kuna shughuli ndogo ndogo mnafanya. Nimeona kwenye hii platform yenu wakati wanatoa maelezo hapa, mtakuwa mnaonyeshana fursa. Ni lazima mshirikiane.